Lenzi.
Karibu kwenye Lenzi. Jana bunge la Senate kule nchini Kenya lilianza rasmi hatua ya mwisho kabisa ya kumuondoa mamlakani au madarakani naibu rais wa Kenya, wengi wanapenda kumfahamu kama DP, Deputy President wa Kenya, Rigathi Gachagua. Sasa tukumbuke wiki iliyopita pia wabunge walipiga kura katika bunge la kitaifa kuidhinisha kuondolewa kwake madarakani na hivyo kuweka mazingira ya kusikilizwa kwa kesi ya siku mbili katika Senate ambayo itaamua iwapo atatimua au la. Sasa naibu rais anakabiliwa na mashtaka 11 yakiwemo ufisadi, kuchochea migawanyiko ya kikabila na kuhujumu serikali, na yote hayo ameyakanusha malalamiko hayo. Umeona eh? Na jana ndio hayo 11 yalisomwa, ambapo inadaiwa kuwa naibu rais alivamia akaunti ya kaka yake na kutumia mapato yake hayo kupata mali ikiwa ni pamoja na hoteli za kifahari katika kaunti ya Nyeri. Hiyo ni miongoni mwa mashtaka ambayo yapo kwenye yale 11 anayotuhumiwa nayo. Ndiyo jana ndio ilikuwa ikisomwa kwenye bunge la Senate pale nchini Kenya kama hatua ya mwisho ya kuhalalisha ama kupiga kura na kujadili kama wanamuhitaji ama hawamuhitaji. Na yeye alikuwepo pale. Inadaiwa kuwa naibu rais pia akishikilia amekataa tuhuma hizo, amezipinga zote 11. Na leo inaendelea sasa siku ya pili ambapo mbivu na mbichi zitakuwa ni leo, zitaamua kama wanamuhitaji au hawamuhitaji. Sikiza ripoti hii ndogo kutoka nchini Kenya ikieleza yale ambayo yalijiri jana, alafu tutakuja kuzungumza kwa undani sana maana ya hichi ambacho kinaendelea kule nchini Kenya.
Baada ya wabunge katika bunge la kitaifa ambao ni wawakilishi kutoka maeneo bunge ya Kenya kupitisha mswada wa kumbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Mswada huo uliwasilishwa kwa bunge la Seneti, bunge lenye viongozi maseneta wanaochaguliwa kutoka kila kaunti, ambalo lina jukumu la kutoa uamuzi uliopitishwa na bunge la kitaifa. Na kwa muktadha huu ni uamuzi uliowasilishwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa mwenzake wa bunge la Seneti Amason Kingi.
Pursuant to Rules 4B and 7 of the Rules of Procedure, when considering the proposed removal of the Deputy President plenary, the Senate notified the National Assembly of the date for the commencement of the investigation and invited the National Assembly to designate members of the National Assembly who shall appear and represent the National Assembly before the Senate during the investigation.
Bunge hili lina siku mbili kusikiliza kesi hiyo kutoka upande wa bunge la kitaifa na kutoka kwa mtuhumiwa na mawakili wake. Leo imetengwa siku ya kusikiliza ushahidi wa bunge kuhusiana na tuhuma za kumtoa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Katika siku ya kwanza, Gachagua amekana mashtaka yote 11.
However, His Excellency Rigathi Gachagua, speaking after the President at another public forum, contradicted him by saying that Kenya is a company in which the provision of government services is based on shares. B. His Excellency Rigathi Gachagua has made numerous other utterances at public forums where he publicly restates the divisive narrative that Kenya is a company.
Vilevile wananchi wamekuwa na maoni yao kuhusiana na shughuli iliyoendeshwa leo.
Naonelea vizuri Ruto na Gachagua waongee, wasikilizane, sababu tuko Nyeri ya kaunti ya Mlima, lakini tunawapenda nyinyi nyote wawili. Tujui venye mlikosana. Sasa tunaomba sisi kama watu wa Mlima tunataka tu mshukulie hiyo kitu ya Rigathi Gachagua, muishukue kama yenye ya upendo mwingi.
Mimi hili swala la Gachagua naona wananchi hatuna usemi, kwa sababu already tunajua matukio ambayo yatafanyika hata pale Seneti. Tushaona vile mambo yanaendelea, ikiendelea hivyo hivyo ni vile kila mtu anategemea ya kwamba Gachagua atatolewa kwa hiki kiti.
Haya ni ripoti za jana hizo kutoka kule nchini Kenya na maoni ya watu kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea nchini Kenya. Leo itakuwa ni siku ya pili kuendelea kusikiliza mashtaka hayo 11 ambayo tayari yote ameyakana na kuona kama bunge la Senate linaweza kuidhinisha kumuondoa mamlakani naibu rais wa Kenya. Sasa tunaye Godfrey Mchungu ambaye ni mchambuzi wa masuala haya ya siasa za kimataifa. Tuchambue kidogo, tuzungumze hili jambo linataka kuleta maana gani kwenye siasa za Kenya, lakini pia linafanana fananaje na yale matukio kadhaa ambayo yamewahi kutokea pia Kenya kwa hapo awali. Godfrey, habari za asubuhi. Habari za asubuhi Godfrey.
Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema bwana.
Naam, ile ambayo linatokea Kenya linaweza kufananishwa kivyovyote na lililowahi kutokea baina ya rais wa sasa William Ruto na rais wa zamani Uhuru Kenyatta.
Ni kweli kabisa kwamba kinachotokea Kenya kati ya naibu rais na rais wa nchi ya Kenya ni mwendelezo wa kuvunjika za ndoa za kisiasa katika nchi za Kenya. Tazama kwa mfano katika nchi ya Kenya imekuwa mara nyingi wanapoelekea kwenye uchaguzi kunakuwa zinafungwa ndoa za kisiasa ambazo zinawasaidia kwenda kutafuta madaraka na kwenda kushinda uchaguzi. Kwa mfano kama nakumbuka uchaguzi wa mwaka 2012 ambao ulimsaidia Uhuru Kenyatta na rais kipindi kile naibu rais Ruto kuweza kuingia madarakani na kuweza kutengeneza ndoa ya kisiasa kwenye chama cha Jubilee. Lakini vile tazama namna ambavyo ndoa ya kisiasa ambayo ilifungwa kati ya Rigathi Gachagua, naibu rais wa Kenya, na Rais Ruto kuweza kupambana madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2012. Lakini vile vile tazama ambapo ndoa za kisiasa ambazo zilifungwa kati ya wapinzani wa siasa za Kenya, kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Kwa kimsingi ni kwamba huu ni mwendelezo wa kufungwa kwa ndoa za kisiasa na kuvunjika kwa ndoa za kisiasa. Lakini vile vile tazama ambavyo kwa mfano sasa hizi imefungwa ndoa ya kisiasa kati ya Odinga ambaye anapambana kushinda kamisheni ya Umoja wa Afrika na Rais Ruto ambao wamekuwa kuna sintofahamu kubwa, vita ni kubwa ya maandamano nchini Kenya. Kwa hiyo hiki ambacho tunakiona kwenye siasa za Kenya, cha kwanza inatoa tafsiri namna gani ambavyo wanasiasa wa Kenya pale ambapo wanapotafuta madaraka huwa wanafunga ndoa za kisiasa, na pale ambapo wanapotofautiana katika masuala mazima ya kisiasa huwa ndoa zao za kisiasa zinakuwa zinavunjika. Lakini ni kwamba kwenye muktadha sasa wa kisiasa na masuala mazima ya diplomasia, tunasema kwamba kiongozi anaweza akaondolewa madarakani kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni tunasema performance, maana kwamba uwezo wake, utendaji kazi wake. Sababu ya pili tunasema ni politics, siasa. Kwa hiyo ukitazama kwa mfano kwenye mazingira ya Kenya, kitu ambacho kinajaribu kumuondoa Rigathi Gachagua, naibu rais wa taifa la Kenya, ni kujaribu namna yake siasa zake alivyozichanga katika serikali ya Kenya. Tazama kwa mfano, anashutumiwa kwa mfano issue nzima ya ukabila. Anataka namna gani ambavyo eneo la Mlima Kenya ambao wanatoka wengi wa Kikuyu waweze kupewa rasilimali nyingi kuliko watu wengine. Lakini vile tazama kwa mfano ambapo inasema kwamba ameweza kutoa maoni hadharani, maoni ya kuweza kumshutumu mwenyekiti wa usalama katika nchi ya Kenya. Kwa kimsingi ni kwamba huu ni mwendelezo wa kisiasa, ni mwendelezo wa kuvunjika na kufungwa ndoa za kisiasa katika nchi ya Kenya.
Hizi tuhuma zinaweza kutupa fikra kuanza kufikiria Gachagua ni mtu wa aina gani kimaisha ya kawaida, kwa sababu zinaonekana tuhuma nyingi zimeelekea kwenye ufisadi. Ni mtu wa mwenye utajiri huo unaozungumzwa kwenye hizi tuhuma?
Yes, ukitazama ni kwamba Gachagua ni kiongozi kwanza, ni kiongozi mwandamizi kwenye serikali ya Kenya. Ukitazama kwa mfano amekuwa ni mshauri masuala ya kiuchumi kipindi cha Uhuru Kenyatta, lakini vile namna ambavyo hata utajiri wake ambao unatajwa ni kwamba ameweza kuupata baada ya kuingia mamlakani, lakini kimsingi mwenyewe anakana kwamba ameweza kuupata au kuachiwa na kaka yao ambao kimsingi alikuwa anamiliki mali mbalimbali. Kwa hiyo cha kwanza, Gachagua ni mwanasiasa ambaye ana misimamo, mwanasiasa ambaye anaamini kile ambacho anachokiamini, kuna mtazamo wake wa kisiasa. Mwanasiasa ambaye ukimtazama amekuwa akitoa maoni yake wazi, maoni yake ya kiuchumi, maoni yake ya kiusalama amekuwa ameyatoa wazi katika nchi ya Kenya. Na hiyo itakuonyesha namna ambavyo kwa mfano alivyomwambia Rais Ruto kwamba vijana wa Generation Z, vijana wa Kenya wana hoja, wanatakiwa wasikilizwe. Lakini ukimsikia Ruto anasema kwamba hapana, mpango wa Finance Bill ni mpango ambao utaenda kuinua uchumi wa Kenya. Lakini vile anasema kwamba namna ambavyo rasilimali za Kenya ziweze kugawanywa kutokana na idadi ya watu katika nchi ya Kenya. Kwa kimsingi kwamba ukimtazama Gachagua ni kiongozi ambaye cha kwanza ana misimamo, ni kiongozi ambaye hisia zake za kisiasa, falsafa zake za kisiasa ni mtu ambaye ameamua kutozificha, ameamua kuziweka wazi. Unaweza kusema kwamba misimamo yake, mtindo wake, falsafa zake zimeweza kupelekea sintofahamu au vuta nikuvute kati yake yeye na ofisi ya rais ya Kenya.
Ukifuatilia toka tuhuma hizi zimeanza, zimepita kwenye bunge la kitaifa, sasa jana wameanza kwenye bunge la Senate ile, na ndio hatua ya mwisho, ikiwa na maana kwamba huenda tukashuhudia akiondolewa. Kitatokea nini akiondolewa?
Ukitazama ni kwamba kuna hatua ambayo tunaanzia sasa hivi. Cha kwanza, mchakato huu umepitia hatua nne. Hatua ya kwanza ni maoni ya umma, kuna kwamba wananchi walipelekewa wanaona vipi kuhusu hali ya kuondolewa Rigathi Gachagua. Na ukitazama ni kwamba wananchi wengi wa Kenya wamesema kwamba kama akiondoa Gachagua basi waweze kuondoka wote na naibu na Rais Ruto. Lakini wengine wanasema wazi kabisa, sisi hatutaki mitafaruku ya kisiasa, tunataka maisha bora katika nchi ya Kenya, tunataka vijana waweze kupata ajira. Lakini mchakato wa pili ni mchakato wa kibunge, na kwao kuna bunge la kitaifa na kuna bunge la Senate. Ukitazama kwa mfano takriban wabunge 291 wamepiga kura ya ndio ya kumweza kumuondoa naibu rais. Vile vile mchakato wa tatu sasa utaenda katika bunge la Senate ambao kimsingi unaendelea, na mchakato huu utahitaji wabunge wa Senate takriban 61 kumweza kumuidhinisha kuweza kuondolewa. Vile vile yeye mwenyewe ameenda mahakamani. Sasa mahakama nayo ukitazama jana inasema kwamba bunge la Senate lina haki ya kuchunguza kila madai na kila mashtaka ambayo anatuhumiwa naibu rais wa Kenya. Kwa mtazama mwenyewe kwamba amefungua kesi takriban 26 za kuweza kupinga hoja 11. Sasa inawezekana kama mchakato wa kisiasa unaendelea kumwelemea naibu rais wa Kenya. Kwa sababu tazama ni kwamba wabunge wengi wa ODM, wabunge wengi wa Kenya Kwanza, wabunge wengi wa upinzani, wote kama umewacha peke yake naibu rais wa Kenya. Kwa kimsingi yeye anatamani na matarajio yake kujaribu kwenda kwenye mahakama ya upeo ili mahakama iweze kuchunguza kila hoja na kila hatua ya makosa 11 ambayo kimsingi yanamkabili. Vile vile kwamba kutazama kama naibu rais akiweza kuondolewa kwenye bunge la Senate, cha kwanza hataweza kugombania nafasi yoyote ya kiongozi kwenye serikali ya Kenya, lakini vile vile mafao yake ya afya, mafao yake kama naibu rais ataweza kuyakosa. Na ukisoma katiba ya Kenya ya mwaka 2010 inasema wazi kabisa kwamba watu ambao wanaweza kuondolewa mamlakani, kwa maana kwamba kufanyiwa impeachment, kutokuwa na imani, cha kwanza ni magavana ambao wanachaguliwa na wananchi, manaibu na magavana, rais na naibu rais. Kwa kimsingi ni kwamba ni mchakato ambao cha kwanza umefuata mchakato wa kisiasa, kwa maana kwamba wananchi kutoa maoni, bunge la kitaifa, bunge la Senate na mahakama. Lakini kimsingi ni mchakato ambao mwenyewe anatarajia kwenda kwenye bunge la kwenda kwenye mahakama ya upeo, mahakama ya juu, ili iweze kutafsiri kila hoja katika hoja 11 ambayo kimsingi anatuhumiwa.
Bwana Godfrey, tunakushukuru sana kwa muda wako na tunaamini pia tunayo mengi ya kufuatilia pia leo kuweza kufahamu nini ambacho kitatokea kule Kenya baada ya mjadala huo kuendelea kwa siku ya pili.
Asante sana.
Haya ni Godfrey Mchungu tukizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Kenya, na leo itakuwa ni siku ya pili ya ule mjadala wa kujadili je, aondolewe ama asiondolewe, ambao unafanywa na bunge la Senate baada ya kupita kwenye bunge la kitaifa, lakini pia ulipitia kwa wananchi. Wananchi na wenyewe pia walikusanywa wakaulizwa, ehe, mnamtaka mtaki? Na wenyewe wakatoa maoni. Umeungana na wananchi. Wananchi wenyewe walisema hawataki hiyo migogoro hiyo.
Hatutaki. Ndio nimenukuu. Taki.
Wananchi walisema bana,
Hawataki hiyo migogoro.
wanataka vipaumbele vyao vya mfumuko wa bei.
Nilikuwa nafuatilia ile michango ya wananchi, inaonekana wananchi wenyewe haya mambo hayawahusu sana yani.
Unajua wananchi sasa hivi walikofika bwana, hawahitaji siasa siasa. Wananchi kuna maslahi yao wanahitaji.
Nilimuuliza hapa Godfrey swala la kawaida kabisa kuhusiana na kilichowahi kutokea kwa Rais Ruto na wakati akiwa DP na yeye na rais wake kipindi hicho, bosi wake Rais Kenyatta. Amenifafanulia vizuri kwamba Kenya kwenye ikishakaribia uchaguzi wenyewe wanafunga ndoa za kisiasa. Kwamba inawezekana mimi na Sam tulikuwa tupo karibu sana, yani hiyo kwamba tunaweza, lakini tuna kwamba sikiliza wote tugombee pamoja.
Kwa tunaenda tunaenda tunashinda uchaguzi. Sasa baada ya kushinda tunaanza kutofautiana kifikra kwa sababu mwanzo hatujawahi kuwa pamoja. Kwa sababu ikishafikia hiyo ndo maoni haya, huyo anasema Gen Z wako sawa, huyo anasema hawako sawa. Mnaenda mnaenda, huyo anasema hiki yuko sawa, huyo bado ndo yanatokea haya ambayo yanaendelea Kenya.
Ni kweli.
Ndoa zinavunjika. Ile ya wakati wa Ruto akiwa DP na yeye ilifikia wakati akawa yeye hata ofisini haendi tena. Akaacha kabisa, ni ikawa nchi kama ina rais tu.
Tukasikia hata na salamu haziendi.
Ni akawa hawakutani tena. Ndio maana hata wakati wa uchaguzi Kenyatta akaona hapana, ngoja ni muunge mkono Odinga ili ashinde, ili jambo lisije likanikute hili.
Naona bana.
Kwa hiyo Kenya kuna hizo siasa za aina hiyo na tunasubiria kuona leo nini ambacho kitatokea. Jana ilikuwa siku ya kwanza, wamesema tuhuma nyingi pale, lakini mjadala wa jana umeanza baada ya mahakama kutupilia mbali maombi ya mawakili wa Gachagua waliokuwa wanataka mjadala usiendelee.
Aha, ya. Na kama nilivyowahi kusema awali bana, mimi naona kuna asilimia kubwa wakam impeach, wakamuondoa madarakani.
Yeah, hata mimi naona hivi pia.
Na kuna asilimia chache.
Sababu ile ndio hatua ya mwisho kwenye hiyo.
Ya, na
Nilikuwa nasoma mwandishi mchambuzi mmoja wa kisiasa alichambua vizuri sana kwamba nini anaweza kufanya Gachagua kwenye kipindi kama hiki. Moja, Gachagua anaweza kuilinda heshima yake kwenye kipindi kama hiki kwa kuresign mwenyewe.
Jiuzulu. Na mimi nilitegemea ningekutana nao basi.
Mbili.